Hii ni PBTV. Hii ni PBTV.
Dr. Chana ametoa agizo hilo katika mahafali ya 12 ya Chuo cha Maendeleo ya Michezo Malya, na ili kuendeleza michezo nchini lazima wataalamu waajiriwe.
Kutoa wito kwa halmashauri zote nchini kwamba maeneo yote ambayo hatuna maafisa michezo katika halmashauri zetu, halmashauri zionyeshe uhitaji wa kuhitaji kuajiri maafisa michezo. Sisi Wizara Utamaduni, Sanaa na Michezo tunao maafisa michezo ambao tunawatambua katika database yetu wa kutosha, wa kuwapeleka katika kila halmashauri, wa kuwapeleka katika kila mkoa. Tunachohitaji sisi ni taarifa. Kwa hiyo kwa kushirikiana na TAMISEMI nitoe wito kwa halmashauri, mtuambie ni halmashauri zipi zinahitaji maafisa michezo, maafisa utamaduni na sanaa, na haraka sana tutazingatia taratibu zote stahiki za kuweza kuzingatiwa na kufuatwa ili maafisa utamaduni, maafisa sanaa waweze kuajiriwa.
Awali taarifa ya mafanikio ya chuo cha Malya ikatolewa na mkuu wa chuo hicho Richard Mganga, huku mkuu wa wilaya Kwimba Ngwirabuzu Rudigija akishukuru.
Rasmi nikuambie tu, elimu ya viungo yani physical education wako 52. Elimu ya ufundishaji michezo yani coaching wako 6 kama ulivyoona, lakini stashahada ya uongozi na utawala katika michezo wako 49, ndio hao wamesimama. Mwaka 2015 tulikuwa na wanafunzi 40. Mwaka 2005 walikuwa 26. Sasa hivi tuna wanafunzi 260, 2023. Kwa hiyo tunaona tumeongeza idadi ya wanafunzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, chuo hiki wahitimu hawa wana nafasi ya kwenda moja kwa moja kusoma digrii, shahada ya michezo, na wengine wapo wanasoma shahada ya michezo.
Na taasisi ambazo zimewaruhusu na pengine wengine kugharamiwa mafunzo yenu, mnatakiwa mkirudi wakaone kwamba mafunzo yenu kweli yalikuwa ni yenye tija na yamepatikana kwenye chuo kikubwa kabisa Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Kwa sababu Mheshimiwa mgeni rasmi na Mheshimiwa Waziri, katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya sita na wewe ukiwa waziri, wote sisi tumeshuhudia na kuona kwa vitendo kazi kubwa ambayo mmeifanya katika kuhamasisha michezo na utamaduni katika nchi yetu.
Wanachuo wanapokeaje agizo la waziri?
Agizo hili la Mheshimiwa Waziri kuhusiana na halmashauri mbalimbali kuweza kuajiri afisa michezo nimelipokea kwa furaha kubwa na matumaini makubwa kwa serikali yetu, ambapo itaenda kuongeza ufanisi katika sekta ya michezo, kuweza kuwa na vipaji na hatimaye watu kuweza kuendesha maisha yao kupitia michezo.
Agizo la waziri kweli linatupa mori tutakapoenda tukafanye kazi. Na napenda kushauri kwamba zile halmashauri ambazo hazijaweza kuajiri maafisa michezo, watuajiri au watupe nafasi ili waone kile ambacho tumejifunza kutoka katika chuo zetu.
Kutokana na kozi ambazo zinapatikana hapa Chuo cha Maendeleo ya Michezo Malya ya Physical Education, kwani kunakuwa na wataalamu mbalimbali wa masuala ya mifupa na viungo na pia kwa maana ya michezo. Hivyo kama wataalamu watakuwepo wa design kwa maana nzima ya afya, kwa maana mazoezi ya viungo mahospitalini, itakuwa inasaidia kupelekea hata kupunguza baadhi ya watu ambao wanasumbuliwa na magonjwa kama ya pressure na wenye matatizo mbalimbali ambayo yanatokana na kutokufanya mazoezi.
Jumla ya wahitimu 106 wametunukiwa shahada ya michezo kutoka hapa wilayani Kwimba mkoani Mwanza. Mimi ni Anita Balingilaki wa PBTV.
PBTV ni yetu sote.